Huyu jamaa angekuwa anajua kama naumwa. Angekuwa anajua kama ni kilichonichosha hapa ni mambo ya mke wake hapa. Huyo jamaa asingejidanganya hata kuniletea yoyote. Ila basi sio mbaya. Cha mtu uliwa na mtu. Ngoja, sawa, ngoja nile matunda. Jamaa akiingia tena bichi, piga simu kwa yake anakuja, namtafuna.
Mke wangu. Mke wangu. Amka basi unywe dawa sasa, unywe chai. Unywe chai kwanza afu unywe dawa, sawa? Amka bwana, tunakuletea chai hapa. Amka mke wangu. Jikaze, amka unywe dawa. Mke wangu, amka basi unywe dawa, jikaze. Unywe kwanza chai, nakuletea chai unywe afu ndo unywe dawa. Umeshaoga lakini? Kweli umeoga? Hmm?
Yaani mtoto unakuga uniamini amini tu jamani.
Basi amka basi unywe dawa. Ule chai kwanza afu ndo nani unywe dawa. Mke wangu, jikaze unywe basi. Wewe ni mwoga wa ugonjwa. Yaani ukiugua tu kidogo. Yaani jana mtume kuacha mzima. Sasa ni ukahoma tu jana tumedeviera. Ah.
Kwani
Chukua basi. Chukua basi jikaze mke wangu. Kula. Hapo chapati hazipandi.
sikia kunukia vibaya.
Kama jikaze bwana. Wewe kula hapo nakuletea matunda. Jikaze mke wangu basi kata basi kata mke wangu. Hebu shika hapa. Shika hapa nikuletee. Maana hata ukata kwenyewe imekuwa kazi. Haya, kula. Kunywa na chai sasa. Jikaze. Nafikiri ukibure ugonjwa ukiburembea sio utaona sukara. Kula mazizi chapati afu nikufuatia matunda. Unakunywa dawa afu nakufuatia matunda. Sawa, dawa hizi hapa.
Shika hapo.
Dawa hizi hapa. Sasa maliza kunywa. Kula unywe dawa nikufuatie matunda. Jikaze mke wangu. Kunywa. Sio nafikiri mama yangu bila dawa utapona. Kangu mimi nakupenda sana. Jikaze basi. Haya basi kula. Jikaze, mimi sipendi bwana, hebu kula, tutakosana. Kula. Tutakosana. Yaani kwenye chakula tutakosana. Chakula na dawa tutakosana. Kula ushibe unywe dawa. Mimi sipendi nikuone hivi.
Za asubuhi mke wangu.
Leo mvua ya mawe itanyesha kwenye hiki kiangazi. Toka lini ukanisalimia wewe? Toka lini ukanisalimia?
Kwani kukusalimia ni vibaya?
Sio vibaya. Salama. Mi mzima na nimeamka salama. Sijui wewe huko utokako.
Ni salama tu. Sasa mimi nimo ndani.
Unaendaje kimfano ndani? Ila we baba wewe. Jana umesema nikutunzie chakula. Nimepika chakula nimetunza ndani.
Haujaja kukila hicho chakula, unategemea nakula nani?
Ah, wewe naye bana. Sasa unaweza ukapiga tu kingine.
Huo muda wa kupika chakula kingine sina. Hicho chakula ndicho nachokutengea, ukitaka kula, ukitaka umwage. Maana siwezi kumwaga chakula mimi, sitaki laana hiyo. Nije nilale njaa nife na njaa kisa namkosa kumwaga chakula?
Sasa mke wangu anataka kunitengea chakula kiporo kweli?
Siwezi. Hicho hicho wewe aliyokuambia jana uende jumla usirudi ni nani? Aya, ulitegemea hicho chakula nakula nani? Na ulisema mwenyewe si nikutunzie au?
Sawa.
Baba, chakula utakila. Ngoja nikufuatie, ukitaka umwage. Hiki hapa chakula. Si ushike nikufuatie maji ya kunawa wewe.
Sasa hata kama ni mbwa kweli huwezi ukampatia hivyo.
Aya baba, hiki hapa chakula. Shika nikufuatie maji ya kunawa. Shika basi. Ah. Mm. Halo. Mm. Sawa.
Wewe mwanamke unataka kunichanganya sana. Umeanza tabia mbovu, unanichanganya kabisa. Sikuelewi. Unataka kuelekea wapi sasa hivi?
Mume wangu, nimekwambia hivi nilikuwa nataka nitoke niende sehemu. Lakini nimekuta umekaa hapa ndio maana ukaniita nije. Kwani kuna nini?
Sikia. Siku ile nilikuja usiku, sikukukuta. Na isitoshe, kesho yake mke wa Masaba alikuja muda wa saa 4 asubuhi. Na alikuwa na hofu sana, alinitia wasiwasi. Nilishangaa sana, maana sio tabia zake, lakini alikuja akiwa na hofu sana. Kuna kitu kinachoendelea kati yao.
Mume wangu, subiri mimi nikwambie ukweli. Kwa sababu nasema kwamba sijui ile siku ulikuja ukanikuta sipo. Ni kweli, lakini nilipitiwa tu hiyo siku. Nilikuwa nimeenda kwenye hizo picha za usiku alipasa. Lakini siku hiyo tu moja, sijawahi tena.
Wewe alifasa wapi na wapi? Unatambua kuwa ni mke wangu lakini?
Ninajua hilo.
Sasa kwa nini unatoka toka usiku bila hata taarifa?
Mume wangu, siku moja moja, lakini sitarudia.
Siku moja moja na ruhusa upewa na nani?
Sikupewa na mtu, nisamehe.
Alafu sikia mwanamke nikwambie. Ni mwanamke bora sana kwangu, nilikuchagua, nakupenda na nakuthamini. Na nadhani nakupatia kile ukitakacho. Lakini nashangaa sana, unabadilika kubwa sana, unanichanganya sana. Utanifanya mimi nibadilike.
Hapana. Wewe nielewe tu ninachokuambia. Kuhusu hayo masuala uliyosema, sijui mke wa Masaba amebadilika kwa kubwa, sijui nini. Mimi sasa hivi siko nao, ndio maana niona niko peke yangu.
Lakini siku ile alikuwa ametoka wapi? Au ana mtu nje?
Sikia nikwambie mume wangu. Nikisema lakini naomba usiwaambie ili wasinichukie.
Sasa wanawake, mume wako unamfanyisha mtoto jamani. Tatizo nini? Mimi ni mtu mzima najielewa, na siri nyingi sana. Ndio maana nina haka. Unakaona haka? Wewe hauna haka, nina.
Haya, tuachane na hayo.
Sawa.
Mke wa Masaba sasa hivi ana mtu anamchukua.
Kuna kijana mmoja anaitwa Zombi.
Eh, Zombi
Kuna kijana hivi mrefu mrefu anapenda kutupia vitambaa shingoni.
na vinywele nywele hivi.
Huyo ndo anamchukua. Sasa nilivyoona hivi haya mambo yameendelea, tukaenda alfajiri wanaitana itana pembeni. Mimi hawanishirikishi na yule mdada yule jirani yule wa pale wa pembeni yetu yule. Sasa mimi nikaona haya mambo natakuja nitokea hata puani. Nikaona nikate kabisa mahusiano nao. Ndio maana neno mimi hivi niko peke yangu. Wenyewe wameshaondoka toka asubuhi, hawajaja hadi sasa hivi sijui wako wapi.
Ndio hivyo unanichapia kabisa. Unasema uko peke yako na ulikuwa unatoka kabisa bila hata taarifa.
Ni sawa, lakini nilikuwa sio kwamba eti ndio nafanya hayo mambo. Mimi siyafanyi mume wangu.
Siku kiumbuka wewe nikwambie mke wangu.
Hapana. Yaani niko serious, yaani sifanyi chochote.
Sikio nikwambie kweli patachimbika ukweli. Utanijua upande wa pili. Sio nacheka cheka tu kila muda. Lakini ikibadilika nadhani utanisahau na utanikimbia kabisa. Bila uongo utanikimbia.
Sio hivyo. Yaani mimi sifanyi kabisa mume wangu. Niamini tu. Yaani ukienda kazi nenda na moyo.
Mimi nakuamini zaidi unavyofikiria wewe. Nakuamini.
Ndio maana nakupenda mume wangu.
Kweli? Yes, nijue nilikuwa unanipenda. Yes. Ah, sasa unaenda wapi sasa hivi? Naomba basi turudi hata ndani jamani. Oh,
Turudi tu.
hamna shida?
Wewe tena.
Ah, jamani nakupenda.
Nitafanya hivyo hivyo sasa. Kuna kikazi hapa niko nafanya. Haina shida, au ngoja niachane nacho nakuja sasa hivi tu. Nini tena mume wangu?
Hivi unafanya nini hapa sasa? Wewe ni wa kuongea na simu wewe mbele yangu unanionyesha afu unaongea na simu na mawala zako.
Hivi mbona umelala huko nje sijakufuatilia? Mbona sijakuuliza? Umekuja hapa nyumbani nimekuuliza umelala wapi wewe? Nimekuuliza umelala wapi? Sikia nikwambie, sitaki tufuatiliane, sawa? Sitaki tufanyeje? Jali ya kwako na mimi ni jali ya kwangu. Sasa kitu gani hiki unachofanya? Yaani niko na kunawisha vizuri, unamwaga maji. Maana yake nini?
Unanionyesha huku unaongea na mawala zako eti?
Una uhakika gani kama naongea na mawala? Una uhakika gani wewe?
Hebu shika na chakula chako. Shika. La.
Yaani mtu mengine bana. Lenyewe limetoka huko kulala nje lakini sijaliuliza, sijalifuatilia lakini lenyewe sasa mtu mengine anakera bana.
Sister. Mambo vipi?
Safi.
Ni wewe?
Eh, ni mimi.
Aise,
Bonge la mtoto. Yaani mara mwisho nakuona ile siku naumwa chanjani hapo, umeanguka pale wenzako wamekubeba. Yaani ile siku nakuona nilikuwa nakuchukulia wa kawaida sana. Ile siku umeanguka pale chanjani. Sasa haka binti ka wapi? Sasa ndio nimekuona vizuri sasa, wewe ni bonge la pisi. Ha? Alafu siku hizi sikuona unakuja mazingira daga daga hivi ushachia.
Mimi sasa hivi ni mke wa mtu, ndio maana hunioni mazingira. Nishaolewa tayari.
Umeolewa?
Kwani kuna ajabu mimi kuolewa?
Kwani kipindi kile umedondoka pale ulikuwa tayari ushaolewa au ndio umeolewa sasa hivi?
Nina miezi kama 5 nimeolewa.
Basi sio kesi, sikia. Mimi kilicho kinaleta kutoka kote mpaka kuja hapa. Nipatie namba zako za simu, alafu mambo baadaye nitakucheki.
Nini?
Namba zako za simu baadaye nikucheki.
Alafu
Sasa alafu nini cha ajabu ni hujaelewa nini?
nimeshakwambia mimi tayari nishaolewa. Haya, hizo namba za nini tena?
Sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Tumeshaona wengi walioolewa. Wa kwanza sio wewe.
Unamaanisha nini sasa?
Sawa? Wewe nigee namba zako. Au baadaye kwani mimi nikuulize kitu, sawa? Kwani walioolewa wanataka kuniambia kwamba walioolewa wote hao kwenye ndoa zao hawatoki nje?
Una shida gani kwani wewe kaka?
Mimi shida yangu ni namba zako, alafu baadaye nikucheki tumalize maswala.
Sikia, siwezi kukupa namba yangu kwa sababu nishakwambia tayari mimi ni mke wa mtu, naomba unielewe. Kama uelewi Kiswahili niambie niongee lugha nyingine.
Sawa, huwezi kunipatia namba. Lakini nakupataje sasa? Niambie nakupataje?
Kaka wewe ni kabila gani kwani?
Achana mambo ya kabila. Alafu mimi kilichonileta hapa sio habari za mume wako wala nini. Mimi lengo langu nipate namba zako, baadaye nikucheki tuongee. Sawa? Si unajua tena hizi mission ninazopiga hapa. Hela zipo za kutosha. Natakiwa mtoto kaenjoy kama yaani upendeze zaidi ya hivi ulivyo.
Hata hapa nilivyo nimependeza, sawa? Nimegharamikiwa pia. Naomba nikutakie jioni njema.
Huyu mtoto anijui tu vizuri. Yaani mpaka nitampata. Mimi ndio baba utamu. Atanijua tu vizuri. Huyu.
Mwanamke tena ameondoka, amefunga mkofia, ameenda wapi? Asubuhi yote hii ameondoka, ameenda wapi tena? Mimi nimezania amefunga tu, ameegesha hapo mlango, ameenda mwaroni, kumbe hayupo kabisa. Hata nikuota tu.
Ah, kwa Frank. Baadaye kidogo. Kashafika.
Edi, ulikuwa wapi? Sina kuuliza wewe.
Wewe. Mbona mimi sijakuuliza wewe ulikuwa wapi? Mimi nimekuuliza ulikuwa wapi? Ila wewe.
Sasa kati ya mimi na wewe nani nitakuwa muulize mwenzie?
Mimi ndo inafaa nikuulize kwa sababu hujalala hapa nyumbani. Alafu isitoshe nashangaa tu umekuja, sijui umekuja saa ngapi, nimefikia na kuingia ndani sikuelewi hata.
Huwezi kuelewa kwa sababu nimefika hapa zaidi ya lisaa zima niko hapa na wewe haupo.
Lisaa lizima na huko mimi nimetoka muda sio mrefu. Lisaa hilo malizia wapi? Umemalizia wapi wewe?
Ndio nikuulize wewe sasa, ulikuwa wapi? Maana mimi hapa na nusu na lisaa zima niko hapa.
Baba jali ya kwako.
Wewe unaniambia mimi ni jali ya kwangu.
Lakini wewe si ndio uliamua iwe hivyo jamani?
Tunapandana vichwani eti.
Amna, wewe ni mwenyewe ndio ulisema kwamba hivi nisikufuatilie, nisifuatilie mambo yako. Na mimi nimekuacha jamani, fanya unavyotaka. Yaani wewe ukitaka, uwe unakuja, unafika, unabadilisha nguo, unapiga mswaki, sijui upigi, utajua mwenyewe, unafika unaenda. Ni wewe mwenyewe. Mimi nakuangalia.
Aha. Hasa unataka kuniambia tangu asubuhi mpaka mimi nimefika hapa saa 1. Mpaka muda huu, hii ni saa 2, wewe ulikuwa wapi?
Nani tena huyo? Ngoja kidogo kwanza niwasiliane sasa. Hello? Eh. Sawa, mimi nimekuelewa shoga yangu. Haina shida, ngoja nijiandae nije.